Kuonyesha ulimwengu mzima nafasi mbalimbali, lakini fursa mbalimbali zinazopatikana ndani ya Rukwa, watu waje waweze kuwekeza, na sisi tunajua maendeleo ndani ya maeneo yoyote ya mkoa wowote yanatokana na mchanganyiko wa watu. Kwa hiyo kwa kuwatumia wenyeji tuliopo, lakini na watu kutoka nje waje, kuna fursa mbalimbali kwamba zilizotajwa, kuna madini, lakini kwa sababu hatujafikia sehemu kwa maana ya kufanya utafiti, tunaweza kudhani sisi tunalo tuziwa na vitu vinginevyo, kumbe kuna mambo mengine mengi ambayo watu wanaweza wakaja wakawekeza kwa kushirikiana na sisi wenyeji.
Kwa upande wa serikali yetu ya mkoa wa Rukwa, katika falsafa hii ya uwekezaji imetengeneza mazingira bora ya uwekezaji. Na tunapozungumza habari ya mazingira bora ya uwekezaji, tunaona kwamba mkoa wetu umeondoa vikwazo mbalimbali ambavyo yamkini vingekuwa ni shida ya kuweza kuvutia wawekezaji katika mkoa wetu wa Rukwa. Katika eneo hili au katika falsafa hii tunaona kwa ujumla kwamba mkoa sasa usingekuwa na lengo la kuleta wawekezaji, sidhani hata katika siku ya leo tungeweza kukaa, lakini kwa sababu mkoa umeamua kujifungua, kujiweka wazi na kukaribisha sasa wawekezaji, imeondoa vikwazo mbalimbali, na mmemsikia katika kuhitimisha mgeni wetu rasmi katika hotuba yake anasema kwamba patakuwa na timu ambayo itaharakisha kuweza kuleta kupelekea kile ambacho kinatakiwa na kufanyiwa kwa wakati mwafaka. Kwa nini? Hiyo yote ni kuondoa vile vikwazo ambavyo vingeweza kupelekea kuchelewesha uwekezaji wetu ndani ya mkoa wa Rukwa. Katika eneo lingine ambalo tunaliangalia katika kukuza uchumi, mkoa wa Rukwa una fursa nyingi sana katika sekta zote. Kwa hivyo serikali ya mkoa wa Rukwa imeweka kipaumbele katika sekta hizo. Serikali ya mkoa wa Rukwa imedhamiria kujitoa na kujifungua katika swala zima au katika dhana zima ya kukuza uchumi katika mkoa kwa kupitia na kuboresha mazingira wezeshi.
Lingine, tusipokuwa na fikra za uwekezaji tunahatarisha maisha yetu na tunahatarisha maisha ya watoto wetu. Ningependa nisisitize mambo yafuatayo. Kama kweli tunataka tuwe wawekezaji katika level zetu kama watu binafsi, katika familia, katika makampuni na namna yoyote, naomba nisisitize mambo yafuatayo. Cha kwanza ni kwamba kwenye kila familia na kila ukoo lazima atokee mtu ambaye atabadilisha historia ya hiyo familia. Na njia nzuri ya kubadilisha historia ya familia yako na ukoo wako, taifa lako, kijiji chako, mkoa wako ni kuishi tofauti na wengine walivyoishi. Maisha yanaendeshwa na kanuni ya law of cause and effect. Nasema ukiona matokeo fulani, ina maana umefanya vitu fulani. Kama hatutaki kuishia wengine walipoishia, lazima sisi tuwe na maisha tofauti kuliko wao. Kumbuka kwamba hautakuwa na nguvu ulizonazo leo siku zote. Kuna siku nguvu zako zitakuishia.